Thabiti Maloka Thabiti, ni katibu wa machinga Kariakoo. Kwa ujumla, kila Jumamosi ni siku ya usafi, na hii inakuja na ile slogan ya mkuu wa mkoa ndugu yetu Makalla ambaye anasema pendezesha, safisha, pendezesha mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tunamuunga mkono kwa 100% pamoja na ndugu yetu DC Edward Mpogolo, tupo naye pamoja kwenye haya ambayo tunayafanya. Kwa ujumla Kariakoo ilikuwa chafu, kwa hiyo sisi nataka tujitoe ili kuisafisha Kariakoo, na sisi kama wamachinga na viongozi wa machinga na chama chetu cha Kawaso ndio wenye mamlaka ya kufanya hii kazi kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo kama unavyoona sisi tunasafisha hapa kati, kama nilivyoelezea siku za nyuma, hapa kati tunataka magari yapite, hapa kati tunatakiwa waenda kwa miguu wapite, hapa kati kuna wagonjwa humu wanaishi watu humu juu, unaona hizi gorofa wanaishi watu, ina maana kwamba kuna mtu anaumwa huko juu, ambulance ifike hapa imchukue iendelee na maisha mengine yaende. Huko pembeni ndo anaruhusiwa kufanya hizi biashara. Kwa maana hiyo ili zoezi ni endelevu, sio la Jumamosi ya leo tu. Kila Jumamosi tutakuwa tunafanya haya mambo, na tukishafanya kama hivi sisi tuna kama shirikishi, yani askari wetu huwa wanafanya hizi patrol. Kwa maana hiyo humo haruhusiwi tena mtu kukaa, labda kama DC atakapotuambia vinginevyo. Lakini kwa ujumla hata kwenye mikataba yetu na serikali hatujakubaliana tuweke biashara kati. Maeneo ni Kariakoo yote, isipokuwa kwa uchache wetu hatuwezi kufanya Kariakoo nzima. Kwa hiyo leo tumechagua mitaa hii miwili, Jumamosi ijayo tutafanya mitaa mingine hivyo hadi tutakapomaliza. Kwa hiyo huko wape salamu kwamba tutawafikia, wala tuchagui. Leo tupo hapa sehemu korofi sana, kwa hiyo kesho tutakwenda huko Mchikichi na Swahili kote. Kwa hiyo tutawafikia tu, wala tupendelee. Wito wangu kwanza tufanye usafi, hilo jambo la msingi sana, ambapo tukishafanya usafi inapendeza, kishapendeza watu wanafanya biashara, na tufuate sheria tulizojiwekea. Tulipojiwekea kwamba humu kati watakiwa watu wakae, unaona, wakae pembeni pembeni wafanye biashara, ili hata watu wengine waweze kutumia hii barabara. Kuna vilema watapitaje? Wewe unaona kama haya madude ambayo tumeyatoa, inafikia kipindi yani unaweza kutoka hapa hadi huko njia kuingia hivi madukani hamna. Kwa hiyo hata wenye maduka nao wanakuja wanatulalamikia sana. Na kwa wito wangu tufuate utaratibu na sheria zile ambazo tulizojiwekea wenyewe ndogo ndogo. Na tukikamata kama hivi wakienda jiji kule, jiji nao wapate sheria. Wapate sheria, kama wanaona huyu anaruhusiwa kukaa watuambie bwana hao wakae. Kama haruhusiwi ndo kama hivyo, sika zetu kuwatoa wao watuambie nini cha kufanya.
Ni mfanya biashara ndogo ndogo katika mitaa hii ya Kongo Kariakoo. Ninaunga mkono zoezi hili la usafi kwa sababu bila usafi hatuwezi kuendelea. Namuunga mkono Rais, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Hussein Makalla pamoja na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mpogolo. Kwa uhalisia mazingira ambayo yalikuwa mwanzo na sasa ni tofauti. Hata sasa hivi gari itapita, wanunuzi watakuwa wanapita, ni mazingira kwa jinsi yanavyoonekana ni yako pazuri sana. Na naomba zoezi hili liwe linaendelea na liwe endelevu.
Pia tulikuwa na uwezo wa kuzihamisha kwa amani. Kama tunaweza kupokea taarifa zao zingine, hata ili pia tungelipokea. Kwa kinachotuumiza uongozi wetu sisi kutotupa ushirikiano kuwa meza kesho za katikati hazitakiwi. Kila mtu angebeba kifaa chake angepeleka popote pale.
Nashukuru hata kwa mazingira ya usafi yamefanyika vizuri na zote imeenda vizuri, kwa sababu kwa tumezidi sana kwa barabarani na tumechafua sana hapa maeneo kama haya. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hili jambo limefanyika. Mazingira kama haya ni mazuri kwa sababu hata wanunuzi wa biashara zetu wanakuwa na fursa pa kusema kusimamia, wanakuwa wanazunguka zunguka hapa na pale, wanakuwa sehemu ya kufanyia biashara.